Asante sana. Omosh Jakababa 1 hour. Mimi nitaenda kwa mada direct. Na nimeshangaa nimesikia mada leo ni ati ODM. Watu wenye wametoka ODM. We kama unatumia akili, angalia watu wote wenye wametoka kwa ODM. Au watu wote, angalia nani ako na akili? Nani ako na akili? Watu wote wenye wametoka ODM, nani ako na akili? Bwana, leta nisike tu hizi vitu peke yangu. Nani ako na akili? Na mimi kila mara nasikia mnasema sijui Jalang'o, kila mara Jalang'o, Jalang'o, Jalang'o. Hawa watu walitoka Azimio wakaenda kukutana na William Samoei Ruto. Mimi naona mtu mjinga kati ya serikali na wenye wameenda UDA ni serikali ndio alifanya blanda kubwa. Kama Raila Amolo Odinga ametupa kitu kwa dustbin, wewe unaenda kuchukua. Ati ndio nifunje miguu ya Raila Amolo Odinga, ndio nifunje mguu ya Raila Amolo Odinga, wacha nichukue Jalang'o. Mimi Omosh kama Omosh Jakababa 1 hour, kitambo nizaliwe nifike hizi miaka yenye niko nao, sijaisikia Mjaluo mwenye aitwa Jalang'o, sijaisikia. Na Jalang'o pia ni Jalang'o ni mjanja, Jalang'o ni mjanja na najua venye anachezea kadi zake. Juzi watu walikuwa State House, kitu ya kwanza amekimbia akaenda Homa Bay, ndiye akafanya nini? Akarudi. Na already Raila Amolo Odinga asaituambia Jalang'o ni mbaya.
Honorable member, point of
Na naongea 1 hour mpaka mtu Azimio ananiuliza swali.
chukua tu point of information.
Homa Bay anataka kuja aje kununulia mambo stari ya sia ya Haji.
Hajauliza hata. Unajua nini? Bado analeta swali. Wacha raise question kwanza tu.
Mr. Speaker, ni juzi juzi tulisema hapa ati ukikutana na Masai kwa mjengo, ukikutana na Masai kwa mjengo kuna kitu ameendea. I think huyu ni Masai alikuwa anaongea. Sasa wacha niendelee. Wacha niendelee. Majamaa, saa hii maisha iko juu na bado itakuwa juu. Na unasikia serikali inarandaranda kila mahali wakituambia ati hao wanafanya kazi. Abu niambie mtu kama Moses Kuria, swali hii Kenya, Moses Kuria ni CS. Moses Kuria CS. Na anatuambia ati kwao penye amezaliwa o salad lita moja ni 240. Baada anaongea hata yani watu wa UDA bora tu wakuje kwa media watufurahishe. Wakina Mose wakiongea mbaya Subaru.
Forester.
Nasikia wengine wanasema kila mara mtu akiingia na anasema sijui Raila Amolo Odinga tunaenda maandamano lini. Na Raila Amolo Odinga tunaenda maandamano. Kama unataka kuenda maandamano, kama unajua uko hapa na unataka kuenda maandamano, weka mtoto yako mbele. Weka bibi yako, kama uko na bibi, weka bibi yako mbele. Kama huna bibi uko peke yako, weka tumbo yako mbele. Mwili ifuate. Tukienda maandamano, wenye wao wanakufa wengi ni sisi Wajaluo. Na nikisikia mtu anasema tuende maandamano, huyu sio Mjaluo. Mwenye anasema tuende maandamano sio Mjaluo. Raila Amolo Odinga alikaa chini akaona tunaenda maandamano na wenye wanakufa ni watu wangu. Mtu bado anakaa chini anaambia Raila Amolo Odinga ati baba unachelewesha maandamano. Bwana, hatuendi maandamano. Mulisema ni maombi, si uchawi. Na sisi kama watu wa Azimio tulikubali kukula uchawi. Na tumeonja uchawi tukapata ni uchawi ni tamu. Nyinyi mlisema ni maombi. Kuleni maombi yenu. Mukule maombi yenu. Si mlisema William Samoei ni ndugu ya Yesu? Bas. Kama huna bibi, kula maombi. Kama uko na bibi, kula bibi yako. Hatuwezi kuwa kila mara mnatupima akili After 5 years tunaibiwa. After 5 years tunaibiwa. Na hakuna mtu anapewa. Nasikia wengine wanapiga mdomo ati sijui tupe Kalonzo Musyoka. Hii kitu mtu apewi, unatafuta na nguvu yako. Kama ingekuwa mtu unaenda unapewa. Sasa hii Raila Amolo Odinga angekuwa president ya hii Kenya. Kama unachukua tu unapewa. Raila Amolo Odinga angekuwa president. Hii kitu sio kupewa, hii kitu unachukua na nguvu. Raila Amolo Odinga Jakom anaogopa damu. Raila hajaua hata umbu. Raila Amolo Odinga hajaua hata umbu. Baba kuna huruma. Na ndio maana tunasema raundi tumekaa na Raila Amolo Odinga chini. Tukamwambia Raila Amolo Odinga, tumebakiza risasi moja. Tumebakika risasi yetu moja. Na hii risasi yetu moja raundi tumeongea na baba. Ruto apende asipende, anaenda nyumbani. Anaenda nyumbani. Raundi si mnasemaga ati ni maombi, si uchawi. Hata sisi tutafanya kila kitu. Bora tu Raila Amolo Odinga akuwe president ya hii Kenya. Na mimi bado naamini. Bado naamini. Hata nikienda kwa nyumba usiku naomba Raila Amolo Odinga angekuwa president ya hii Kenya, kila mtu alikuwa mnono, angekuwa mnono. Sasa ukipata mtu mnono sio Mkenya. Ukipata mtu mnono sio Mkenya. Wakenya tuko na stress. Ona watu wa media wote kuna mwenye amenona. Sio kupenda kwao. Sio kupenda kwao. Utakula nini? Utakula nini? Raila Amolo Odinga 2022 risasi yetu ilikuwa ni moja, haikupata kitu. Sasa Raila Amolo Odinga, mimi naomba usimame mara 20, simama 2027 peke yake, usimame tena. Na naambia Kalonzo Musyoka, tafadhali na kuomba kwa unyenyekevu, hata naweza piga magoti chini. Naomba Kalonzo Musyoka mara ya mwisho. Kalonzo mara ya mwisho. Utusupport. Utusupport. Raila Amolo, nimepiga mpaka magoti. Kalonzo Musyoka, utusupport mara ya mwisho. 2042. Hata si tutawasupport. Tutawasupport 2042. Juu mimi najua hiki tunafanyaga, tuongeni tu kweli. Sisi kama watu wa Azimio, sisi kama si kwa ubaya, sisi kama watu wa Luo Nyanza. Kama wewe ni mtoto umezaliwa tu hivi. Ukizaliwa tu hivi, tunachukua mawe kidogo tunaweka kwa mkono yako. Tunafanya mtoto training ya mawe, training. Wakama kama unataka kuwa president ya hii Kenya, tafadhali, tafadhali, tafadhali naomba kwa unyenyekevu. Endeni mtafute kampuni ya Tear Gas. Muende mtafute kampuni ya Tear Gas. Ama mkuje Jacaranda. Mu training kutupa mawe venye tunatupaga. Na mkuwe strong. Na kama tutapea wiki mbili. Kama wewe ni Mkamba na unataka Kalonzo kuwa president, lazima ukuje Jacaranda kama unataka tear gas.
Malizia.
Nimalizie. Asante sana. Nikimalizia naongea 1 hour. Nikimalizia. Nimeona mafuta bado mafuta inapanda. Na tuliambiwa ati pikipiki inakuja, pikipiki ya stima.
Stima inapotea.
Abu niambie mimi Omosh wana wa kwetu ni Siaya. Nimechukua pikipiki ya stima. Nimecharge. Nimecharge pikipiki naenda ushago kwetu. Abu niambie na venye mimi kama naondeza pikipiki sitafika Western kama hiyo mafuta nini jaisha. Token jaisha. Ati pikipiki ya token akatenga atatuletea. Enyewe akafanya nini? Akaleta. Na ni pikipiki ya uizi. Yaani unastuka tu pikipiki imefika kwa miguu. Igurumi.
Ameenda kapiga hesabu, ndio niendelee kuiba zaidi kuliko venye naiba, niende nichukue pikipiki yenye gurumi inafika kwa mguu. Raila Amolo Odinga, baba president, president yangu mwenye nilimpigia kura, president ya Rigathi Gachagua. Gachagua anajua Raila Amolo Odinga ni president. Juu alistukia tu penye alikuwa kando yake mwenyewe kuwa naamini hadi akale ama naona macho yake, huyu ni Raila ama huyu ni mtu mwingine. Na Rigathi Gachagua, kama unataka kujua Raila Amolo Odinga amekushinda, tafuta mtu wa UDA, leta hapa Jacaranda, upige Rigathi Gachagua picha, piga Raila Amolo Odinga picha, picha ya William Samoei Ruto, picha ya Rigathi Gachagua weka 50 bob, picha ya Raila Amolo Odinga weka 5000. Tuone gani itaisha mbele, tuone gani itaisha mbele. Ati wewe mimi Omosh One Hour nikuje nipate sura ya Rigathi Gachagua yenye inakaa hivi. Sio ati tunamdharau, sio ati tunadharau William Rigathi Gachagua, tunadharau vitu anaongea. Tukudharau, tunadharau vitu vyenye unaongea kutoka kwa mdomo yako. Hata Sudi, mtu wa class 6, term 1, class 5, ameshinda Rigathi Gachagua kuongea penye watu wako. Akiongea na buni, tuongeni tu kweli. Penye umekaa chini, piga picha na Rigathi Gachagua penye yako. Na uniambie Rigathi Gachagua anafanana na nani hapa ndani, angalia. We, ni wewe. Enyewe mnafanana na yeye kweli.
Aya, time Musa.
Uo wae.